Na moja kwa moja tunaanzia kule nchini Ujerumani ambapo Julian Nagelsmann amepewa miezi 9 kufanya mabadiliko ya timu inayofanya vibaya ya taifa ya Ujerumani kabla ya kuwa mwenyeji wa michuano ya Euro hapo mwakani baada ya kutangazwa kama kocha mkuu wa timu hiyo kufuatia kutimuliwa kwa Hansi Flick kuifundisha timu hiyo Ijumaa. Ujerumani imemfukuza Flick baada ya matokeo mabaya ya Ujerumani ambapo shirikisho la soka la Ujerumani DFB linahofia kiwango kingine kibaya cha fedheha kwa timu hiyo katika michuano mikubwa, hasa ikiwa inaelekea kuwa mwenyeji wa michuano ya Ulaya. Kocha wa zamani wa Bayern Munich Nagelsmann ametia saini mkataba unaokwenda mpaka mwishoni mwa Julai 2024 na kumwezesha kocha huyo mwenye umri wa miaka 36 kuondoka baada ya michuano ya Euro hapo mwakani. Lionel Messi amesema timu yake ya zamani ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa haikuheshimu mafanikio yake ya kutoa ubingwa wa dunia na taifa lake la Argentina na kuzungumzia yale anayopanga kuyafanya baadaye katika mahojiano ya Alhamisi. Nahodha huyo wa Argentina amesema miaka yake miwili aliyokuwepo PSG haikwenda kama alivyotaka, lakini alipuuzia tetesi kwamba kulikuwa na msuguano baina ya yeye na nyota wa timu hiyo Kylian Mbappe. Messi alizungumzia tuzo mbalimbali alizotwaa na kusema ile muhimu kuliko yote ni aliyoipata pamoja na timu. Nguli huyo wa soka mwenye umri wa miaka 36 alihamia katika klabu ya Inter Miami inayocheza ligi ya soka ya Marekani MLS. Max Verstappen alitawala mbio za magari kabla ya Pierre Gasly wa Alpine kufanya mazoezi ya Ijumaa kumalizika mapema baada ya kutokea ajali katika Japanese Grand Prix. Gasly alishindwa kudhibiti mwelekeo wa gari katika kona na kusababisha tairi lake kugonga kingo na kuchomoka. Verstappen alimaliza akiwa mbele kwa sekunde 0.3 zaidi ya dereva wa Ferrari Charles Leclerc na kidogo kuonekana kutoshindwa. Bingwa mara tano wa timu ya Mercedes ambaye ni mwenza George Russell alifanikiwa kushika muda bora wa tano, lakini nguli Hamilton yeye alikuwa chini mpaka nafasi ya 14 akiwa na muda wa mwendokasi wa taratibu wa sekunde 0.5. Na Christian McCaffrey alifikia rekodi ya Jerry Rice wa timu ya San Francisco 49ers kwa kufikisha touchdown ya 12 mfululizo na kufanikisha ushindi wa 49ers wa 30-12 dhidi ya New York Giants katika mchezo wa American Football wa ligi ya NFL. McCaffrey mwenye umri wa miaka 27 sasa alifunga katika robo ya pili na kumfikia bingwa mara tatu wa Super Bowl Rice kwa rekodi iliyowekwa mwaka 1987. Kwa sasa yupo nyuma kwa upungufu wa rekodi tatu dhidi ya muda wote ya NFL inayoshikiliwa na mchezaji wa zamani wa Washington John Riggins na mchezaji wa zamani wa Buffalo Bills O.J. Simpson. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.